Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Shukrani hizo zimetolewa na mkurugenzi wa mamlaka hiyo Bakari Ali Silima huko chuo cha Amali Vitongoji katika ziara ya wataalamu kutoka India kuhusu miradi ya mafunzo ya huduma za hoteli na usindikaji wa matunda na mboga mboga unaotekelezwa na serikali ya India na Tanzania. Mkurugenzi huyo amesema ziara hiyo ya wataalamu wa India ni mwendelezo wa makubaliano na mamlaka hiyo kwamba serikali ikamilishe miundombinu na India kuleta wataalamu ili kukamilisha azma hiyo katika kuwasaidia vijana wa Zanzibar.
Cha Vitongoji tutafanya yale mafunzo ya kusindika vyakula na yale ya chuo cha Daya kitahusika katika mambo ya hospitality na wale wajasiriamali waliokuweko India, ili kuona kwamba tuna preserve products na zinaweza kusafirishwa hata kwenda katika nchi yao au sehemu nyingine yote. Sasa utaona hiyo ni fursa nzuri sana ambayo watapata vijana wetu, lakini watapata ile jamii yetu na watapata nchi yetu kuona kwamba tulichokuwa nacho tunaweza tukakihifadhi vizuri na kuweza kukitoa nje ya kisiwa hiki.
Naye mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya amali Vitongoji Maalim Juma Musa Juma amewataka vijana kuitumia fursa ya kujiunga na mafunzo hayo ili kuongeza taaluma na pato lao la kiuchumi.
Imani yangu ni kwamba kuwepo kwa mradi huu kutaongeza nafasi kwa vijana kuja kusoma, lakini pia kutaongeza nafasi za ajira kwa vijana na wanajamii kwa ujumla kuja kujiunga na chuo hichi. Maana chuo hichi kinatoa fani sita kabla ya hapa, na sasa hivi itakuwa kuna fani nyingine zitakuwa zimeongezeka zaidi. Kwa vijana ambao bado hawajaona fursa hii, waone kwamba uwepo wa chuo cha mafunzo ya amali hapa Vitongoji na kule Daya ni fursa nzuri kwao ya kuja kujitengenezea mazingira ya kujiajiri au kuajiriwa katika sehemu nyingine tofauti tofauti. Asante sana.
Katika ziara hiyo, wataalamu hao pia walipata nafasi ya kuonana na baadhi ya wajasiriamali ili kubadilishana uzoefu katika uzalishaji wao na kuangalia namna ya kuwasaidia katika kukuza thamani ya bidhaa zao. Juma Musa, ZBC, Pemba. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.